Asante kwa kuendelea kuitazama Nyaku TV. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru. Leo nataka niende nikakuelekeze sasa namna gani ambavyo unaweza uka scratch nyimbo kwa staili tofauti tofauti ukiwa na lengo la kuburudika wewe na kuwaburudisha watu wengine. Kwa mfano, napenda kutumia hizi nyimbo za zamani kutokana na masuala ya copyright na vitu kama hivyo. Unaweza ukacheki nyimbo kama hii ya Bani ya Oliver ukaicheki hapa. Sasa leo nitakwenda kukuelekeza kitu kama ninachokifanya hapa hivi. Okay, nafikiri unaendelea kuenjoy unapoitazama Nyaku TV mara kwa mara. Sasa kitu kama hiki unachotakiwa kujua ni kwamba kwenye kuseti scratch lazima useti kwa namba tofauti tofauti ili uweze basi kupata ladha tofauti tofauti. Lakini kinachosalia ni wewe kufanyia mazoezi ili upate ule mlio ambao unauhitaji. Kwa hiyo hapa nimeseti H, M pamoja na N ikiwa pamoja na C kwa ajili ya ku-Q, kwa ajili ya kuplay kama hivi. Hii ni C, lakini unaweza ukaona H nimeseti kwa 1000, alafu N nimeseti kwa 500, alafu M nimeseti kwa 120. Kwa hiyo hizi zote nazitumia. Kwa mfano, kwa wewe ambaye ni mgeni sana kwenye mambo haya, unatakiwa kuwa tu makini na kuweza kufuatilia video vizuri na kufanya mazoezi kwa kutumia kompyuta yako au laptop yako. Nabonyeza C alafu nacheza na hizi batani zote F1, niliyoseti scratch kwa F1, kwa 500, alafu kwa 120. Sikiliza. Hiyo ni ya 1000, alafu ya 500 hiyo ni 500, lakini ya 120 Kwa hiyo leo nataka nishare na wewe jinsi gani ambavyo unaweza ukachanganya hizi batani zote tatu ambazo umeseti kwa namba tofauti kwenye scratch, alafu ukapata ladha tofauti tofauti na jinsi ambavyo tumezoea kawaida. Kwa mtu anaweza akawa anajiuliza umesetije scratch yako, lakini kumbe unatakiwa uwe na umeseti kwa namba tofauti tofauti kwa lengo la wewe kuona ile ladha ya kuburudika wewe na kumburudisha mtu ambaye anafanyaje, anakusikiliza. Kwa hiyo nitachanganya, nitakuonesha technique hapa namna ambavyo nachanganya kwa wimbo huu huu na tunapata ladha tofauti kwa batani tatu. Kwa hiyo cha msingi ni kufanya mazoezi. Mimi nasisitiziaga sana mazoezi na sitaacha kusisitizia mazoezi kwa sababu hivi vitu vinahitaji ufanye mara kwa mara. Kama ambavyo naweza nikachanganya hizi batani tatu H, N na M ili uweze kupata ladha ambayo unaisikia, na unaenda taratibu mpaka uhakikishe umepata kitu unachokihitaji.
Okay, nafikiri umeweza kuenjoy video hii hapa kuona namna gani ambavyo unaweza ukatumia setting tofauti tofauti, yani button tofauti umeseti kwa namba tofauti ili uweze basi kupata kitu kizuri ambacho unakihitaji. Kama ambavyo nimeweza kufundisha kwenye video zingine, endelea kuifuatilia Nyaku TV kwa kusubscribe ili basi niendelee kukupa maujuzi, na ukishare itakuwa vizuri zaidi, ukibonyeza subscribe itakuwa vizuri zaidi kama bado huja subscribe. Na nitaendelea kukuelekeza kwenye video nyingine namna ya kumixi nyimbo 3, 4, 5 tofauti ili basi kuhakikisha wewe ambaye haujaweza kumiliki mashine unatumia tu keyboard laptop yako, alafu kila kitu kinakuwa kinaenda sawa. Mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, asante sana kwa kufuatilia Nyaku TV. Unaweza ukanifollow pia kwenye Instagram kwa jina la Nyaku TV. Huko pia utapata maujuzi tofauti, au unaweza ukanifuata pia kwenye akaunti yangu nyingine ya Instagram ambayo inajulikana kwa jina la Nyaku Media Production. Leo tulilenga kuweza kuelekezana namna ya kuseti kwenye kutumia button ambazo zimesetiwa kwa namba tofauti tofauti za Scratch na ukasikia milio tofauti. Tulikuwa na hii ni 1000, hii ni 500, alafu hii ni 120. Lakini C ndio inatumika ku Q. Bana, mimi naitwa Edson Nuru Nyaku Nyamweru, usisahau kusubscribe. Asante na kwa kutazama video hii hapa. Tukutane tena wakati mwingine kwenye kupata maujuzi zaidi. Karibu sana hapa Nyaku TV. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili nikiweka tena video nyingine iwe rahisi zaidi kwako wewe kuweza kuipata.